Mwenye anajua kuregesha tear gas Jeevanjee, ndio mtuambie Jeevanjee ndio headquarter.
Nao mababa wanataka
Na Jeevanjee saa hii wamefukuzwa na mapolisi pale kwa hiyo bunge yao, lakini hapa Jacaranda hakuna polisi anatufukuza.
Wamelemewa.
Tunajua kuregesha tear gas, tunajua mlio ya risasi, kama ni raba, kama ni live bullet, kama ni mlio ya tear gas tunajua.
Tunajua.
Na Jeevanjee wanapiga kifua ati ni headquarter gani?
Headquarter naona usiku wa manane
Jeevanjee mko chini ya Jacaranda, mko chini ya Jacaranda. Jeevanjee, acheni kupiga kifua,
Ni branch ya Jacaranda.
ni branch.
Yaani branch ya Jacaranda.
nyinyi ni branch ya Jacaranda. Hizo zenu acheni my friend, acheni kutusumbua.
City Campus. City Campus.
Mkitusumbua tutakuja hapo Jeevanjee, mtaona.
Hey.
Watatoka mbio.
Haya, ya pili, nimeona court walikataa, koti ilikataa mapolisi wasipelekwe Haiti.
Very nice.
Kuna mapolisi wamepelekwa chini ya maji Haiti, hata tujui wameenda aje.
Na kuna mwenye alikufa already.
Sisi tulishtuka tu, polisi Mkisii amekufa US, mwili haijaletwa huku Kenya.
Hey. Hata sio mkale.
Gachagua nisikize vizuri, Ruto nisikize vizuri, kuna mapolisi wamepelekwa Haiti chini ya maji na koti ilikataa wasipelekwe.
Yeye amewapeleka.
Saa hii tunagundua ya kwamba walikuwa wanaenda Haiti, waende ya US ndio washuke chini. Kuna polisi amekufa huko US na ni Mkisii.
Eish.
Na mimi nashangaa Wakisii ni wachache sana. Abagusi hapa Kenya ni wachache.
Wako dhati.
Hapa minto.
Wale ambao wako wengi kwa polisi ni Kalenjin.
Na Wasomalia.
Mbona Kipkurui hajakufa huko US?
Wangepeleke Mbarambamba.
Mbona Kipkorir hajakufa US? Mbona ni Mkisii?
Kinoti.
Wewe Gachagua, kama unapeleka watu Haiti, chukua
Peleke Mbarambamba.
Peleka Rift Valley.
Kipkurui,
Mbarambamba.
Kamau na Kamau na Njuguna.
chukua Kipkorir, chukua Kamau na chukua Njuguna.
Very nice.
Hii mambo ya kupeleka kabila zingine, hizo kabila ziko chache, tena unawapeleka Haiti.
Kupeleka Embarambamba.
Hapa kusini wamechukua sehemu kadogo pale Nyanza, tena unawapeleka Haiti.
Hata wako dhati.
Unataka Wakisii wakufe wote? Nani ataenda maandamano Wakisii wakikufa wote?
Hakuna.
Sasa wewe Ruto na Gachagua, achana na mapolisi, acheni kupeleka polisi Haiti chini ya maji.
Nani ataroga akina Ruto?
Mapolisi wapelekwa huko pale, wale ambao wako huko na majangili, majangili pale. Ukienda my friend, hata ukipeleka nani imeshinda US
Waliua rais
Waliua rais kwani
pale ni majangili, majangili kushinda Jacaranda.
wa State House.
Tumekubali wale wa Haiti wametushinda, wale ni majangili.
Oi.
Unachukua watoto wa wenyewe, mapolisi wa Kenya, unapeleka Haiti chini ya maji.
Na hata hawajazaa boss.
Watakuja hapa na masanduku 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 pale JKIA. Sasa wewe Gachagua na Ruto, wacheni kuvunja sheria. Ruto, wakati ulichukua hiyo kisu yako, sijui ni ya mboga nini nini, lakini raundi umejua kisu ni ya mboga, hiyo kisu yako. Wakati ulichukua kisu ulisema utaheshimu court order, lakini saa hii tunaona Ruto haezi heshimu court order. Sababu ya nini? Sababu ya kifua, tumbo, kuiba pesa.
Na kierere.
Sasa Ruto, achani na mapolisi, wacha kupeleka polisi Haiti. Polisi hawataki hizo pesa za Haiti, nyinyi ndio mtakula hizo pesa. Tunajua hizo pesa za Haiti nyinyi ndio mtakula, na tayari mshakula, tunajua. Ya pili, Gachagua anadanganya Ruto. Ruto akienda Mount Kenya, ati wale vijana wale wafuasi wa Mount Kenya wanampigia MCA, MP, governor ati kelele. Hapana, wale wanapigia Ruto kelele na Gachagua.
Tunapigia Ruto.
Jana walikuwa Kiambu, walirushwa mawe. Hiyo video ungeona vizuri. Gari ya Ruto inatoa sauti tup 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 tup. Yaani Ruto aligongwa mawe, gari yake ikagongwa mawe na watu wa Kiambu.
Ni white.
Na ni president.
Gari yake inagongwa tup tup tup. Watu wa Kiambu nyinyi mmefanya vizuri bwana.
Na Oe!
Oya, pigeni watu wa Kiambu. Watu wa Kiambu mlifanya vizuri. Subirini huyo jamaa kuje tena.
Gari ilikaranga
Nyeri, ni watu wa
Piga, piga,
popcorn.
Nyeri.
piga mawe, piga.
Jacaranda, kuja Jacaranda.
Tutawaletea mawe huko Kiambu. Watu wa Kiambu tutaleta mawe huko Kiambu. Sisi kama watu wa Jacaranda tutaleta mawe huko Kiambu. Sasa Ruto alienda Murang'a akapigwa mawe.
Na Gachagua acha kudanganya Ruto.
Ruto akaenda mawe Meru, mawe.
Mawe.
Alienda Kiambu, mawe.
Akienda Nyeri,
Nasikia hiyo nini, hiyo mkutano ya jana Kiambu, Ruto alipeana 2,000 mbili kwa kila kijana, 2,000 mbili, 2,000 mbili. Sasa mi nauliza Ruto, 200 million unatumia kwa hiyo mkutano ya ovyo ovyo, unatumia 200 million na Wakenya wanalia. Hiyo kitu hatuwezi kubali. Sisi kama watu wa Jacaranda, sisi ndio tunawatetea wananchi, na hiyo mambo ya kutumia pesa ya wananchi vibaya hatuwezi kubali. Ruto, na kuambia ukweli, hatutakubali. Huwezi tumia 200 million sababu ya mobilization ati utapigwa mawe. Mimi nawaambia watu wa Kiambu, huyo jamaa akirudi hapo, sio mawe peke yake, choma gari, chomeni hiyo gari.
choma gari sasa.
Alafu Gachagua, mimi nakwambia ya tatu, baba, kama unaenda kwa kazi ya AU, si tumekubali umekuwa qualified uende hiyo kazi ya AU, lakini baba, ukuwe na nguvu huko kwa hiyo kazi, ukuje utoe Gachagua asikuwe deputy president hapa Kenya. Baba, ukuwe na nguvu huko AU, ukuje utoe Ruto asikuwe president hapa Kenya, asikuwe president hapa Kenya. Baba, ukuwe na nguvu. Tukianza maandamano Cairo, tunamaliza huko Cape Town. Baba, tunaanza maandamano huko Egypt, tunamaliza maandamano wapi?
Nigeria.
Tunamaliza maandamano South Africa, Cape Town ya South Africa.
Tunarudi Nigeria.
Alafu baba, nakwambia sisi tumezoea kama watu wa Azimio, watu wa ODM, sisi hatutaki kitu yenye inakuja rahisi.
Nimesahau Southern Sudan.
Ungetuacha kidogo hii kazi yako ya AU chairman, tufanye maandamano kidogo ndio upewe. Sisi hatutaki kitu ikuje rahisi, tufanye maandamano ndio upewe hii kazi.
Ah, we are wise.
Hatutaki kitu unachukua rahisi rahisi.
Haraka haraka.
Kama 2027 hiyo kazi tutakuachisha hiyo kazi, ukuje usimame hapa uchukue president asubuhi, tutaende nyumbani. Kwa hiyo machache, asante sana.
Okay, sawa.